Hapa Kenya na sisi tununue unga kama tunalia, iwezekane? Utakosa hadi hiyo prime minister kama hiyo ndio unataka. Lazima kuwe rais round hii, upende usipende baba. Lazima. Raundi lazima unakuwa rais baba, upende usipende utakuwa rais. Upende usipende utakuwa rais. You. Hiyo nataka wale bishop ambao wakora kama wale ambao wanafuata Rundi ane wadanganya naye huko nje. Sio sisi. Nataka kusema hivi, mimi kwa majani AK47 mjukuu wa bunduki ndio mimi. Iwapo baba hataki kukuwa rais, atuambie mapema hiyo nafasi yake tumpee Babu Owino na Ledama. Hatuwezi bembelezana na William Ruto. Mambo ya tume sijui ya ule mwenda zake Kofi Annan, hatutaki jina ya Kofi Annan hapa Kenya. Kofi Annan ilitusaidia na nini? Ilileta kiraka ambayo Raila Odinga alikuwa analia kwa hiyo serikali ya nusu mkate. Si baba alikuwa analia, mara hajapewa carpet, hajapewa choo. Hatutaki vitu kama hiyo Raila Amolo Odinga baba. Kuwa rais. Tuko na option moja, option ya pili rais. Ya tatu rais. Ya nne ni ya mwisho rais. Hakuna zaidi ya hiyo. Mimi kama kijana hakuna zaidi, na kama umeogopa kaa Karen tuandamane hadi William Ruto atoke. Hatutaki njia nyingine. Hiyo pusi ya hali ya juu hatuwezi. Mtu anasema ya kwamba ati server hatuwezi nunua server. Tunanunua server tuko na, ndio maana jaji anakuambia fungua server. My friends, nyinyi kama vijana, wachana William Ruto tangatange. Amebaki na siku tatu kama ni mingi. Kama Sunday jioni atajua kama tunarudi kwa barabara turudi na condition. Hii usikupee wasiwasi ya kwamba tunataka handshake. Handshake hakuna. Hata wafanye na handshake Raila Odinga katikati ya bahari, watarudi tu hapa nchi kavu na watatukutana na sisi hapa. Haitafanyika na tutaallow. Hii mambo ya conmanship ya siasa, mwingine akae kanda alafu tuumie. Wacha raundi tunaumia wote. Kama anataka handshake atakosa handshake na tukose rais. Tukue draw. Hatuwezi ati Raila Odinga akuwe kona, pige kona kwa atakuwe rais, akuwe prime minister hapa Kenya. Na sisi tununue unga kama tunalia. Iwezekane? Utakosa hadi hiyo prime minister kama hiyo ndio unataka. Lazima kuwe rais round hii, upende usipende baba. Lazima. Raundi? Lazima unakuwa rais baba, upende usipende utakuwa rais. Upende usipende utakuwa rais. Lakini mambo ya handshake ukuwe prime minister huwezi. Round ukui round hii prime minister hautakuwa. Hautakuwa. Kama hutaki president potelea mbali. Hii hatuwezi allow sisi kama Wakenya. Kwani siku ambayo tulienda kupiga kura uliona ballot paper ya prime minister? Uliona wapi? Uliona? Na uliona ballot paper ya handshake?
Hakuna, hakuna
Uliona? Raila Odinga lazima akuwe president, apende asipende.
kabisa.
Lazima. Hatuwezi kuwa mjadala tunaongea juu ya William Ruto. Mimi sitambui William Ruto. Natambua Raila Odinga. Kama hataki kuwa president apotelee mbali. Martha Karua achukue hiyo usukani.
Correct.
Yeah, hatuwezi. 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 Kama baba ameogopa kukuwa rais ya kinji hii, awache Martha Karua kuwa president. Hiyo haiwezekani. Raundi baba ukui. Prime Minister, ukui raundi. Kama tuko hapa, ukui baba. Ukui na ufanye handshake na William Ruto. Lazima ukuwe rais. Kwa njia yoyote. Lazima ukuwe, lazima utakuwa rais, upende usipende baba. Utakuwa. Hiyo utakuwa raundi. Lazima, ni lazima ukuwe rais hapa Kenya, lazima. Lazima hata kama watu watakufa ubaki peke yako, utabaki rais ya nchi kavu. Lazima.
Ile AK47 utatolewa.
Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. Hadi kila mara ni handshake, hakuna handshake. No. Na ukishindwa kukuwa rais, hatuendi uchaguzi 2027. So uchague. Tunaanza.